Wa Afrika. Asante. Awali ya yote tunamshukuru Mungu kwa kutufikisha siku yetu hii muhimu kama watoto inayotumika kama sehemu muhimu sana kuwakumbusha wazazi, walezi na jamii juu ya malezi, ulinzi na maendeleo ya mtoto na haki zetu za msingi kama watoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa niaba ya watoto wote wa mkoa wa Geita tunakushukuru jinsi serikali inavyopambana kutengeneza miongozo mbalimbali inayolenga kumlinda mtoto kama vile MTAKUWA na sheria ya watoto pamoja na vyombo vyake vya ulinzi na usalama na utu wa binadamu, jinsi vinavyopambana kumlinda na kumtetea mtoto kama vile dawati la jinsia la polisi, maafisa ustawi na maafisa maendeleo ya jamii. Tunashukuru jinsi serikali inavyoendelea kujenga madarasa mengi na matundu ya vyoo shuleni ili sisi watoto tunaosoma shule tusomee mazingira mazuri na inahamasisha kuipenda shule. Pia kwa upekee watoto tunawapongeza na kuwashukuru sana wadau wote ndani ya mkoa wa Geita na masuala ya ustawi na maendeleo ya mtoto kwa ujumla kama vile shirika la Plan International na wadau wake kama Kivulini, Sediti na Rafiki SDO, shirika la Neliko, shirika la Marafiki wa Elimu, Moyo wa Huruma, Neema House, Compassion na wengineo. Wadau hawa wamekuwa mstari wa mbele kusaidia masuala ya mahitaji ya kielimu kwa watoto wenye uhitaji, uboreshaji wa miundombinu rafiki shuleni kama vile vyoo, maji na vyumba vya madarasa, kuhamasisha watoto watoro kurejea shuleni pamoja na kuwezesha kiuchumi familia za watoto hao na kuchukua hatua za kisheria kwa wale wanaotukatili sisi watoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, hata hivyo sisi watoto wa mkoa wa Geita kwa niaba ya watoto wengine bado tumeendelea kukumbana na kupitia changamoto mbalimbali katika kukua na kuishi kwetu ili kufikia malengo yetu. Miongoni mwa changamoto hizo ni ukosefu wa huduma ya chakula cha uhakika wakati ukosefu wa huduma ya chakula cha uhakika shuleni. Watoto wa shule nyingi hasa za umma tunatumia muda mwingi kuwa shuleni ambapo tunashinda tukisoma na kufundishwa bila ya kula chakula kinachotolewa shuleni. Ukikosa pesa ya kununulia kitu chakula, basi unashinda njaa siku nzima. Hii inachochea watoto wengi. Hii inachochea watoto kuingia kwenye vishawishi vya tamaa mbaya, lakini pia watoto kuacha shule, yaani kuongezeka kwa utoro. Kunyimwa malezi sahihi na bora. Wengi wetu sisi watoto kwa sasa hatupati nafasi nzuri ya kulelewa na wazazi wetu na muda wa kuzungumza na kufurahi nao. Muda mwingi wa wazazi na walezi wanautumia katika kutafuta pesa na maisha, sehemu za uchimbaji wa madini ya dhahabu, sehemu za uvuvi wa samaki, makazini wakienda wanarudi nyumbani usiku. Lakini pia migogoro ya kugombana kwa wazazi imekuwa mingi, ambapo matokeo yake ni kutengana na mwisho wake tunaanza kujilea wenyewe. Hali ya miundombinu ya vyoo isiyoridhisha shuleni, pamoja na serikali na wadau kuendelea kuwekeza katika ujenzi wa miundombinu ya vyoo na vyumba vya madarasa shuleni, bado hali hairidhishi, uhitaji ni mkubwa. Pia hali ya upatikanaji wa maji kwa ajili ya matumizi kwenye vyoo hivyo sio nzuri, ambapo mwishowe vyoo vinaziba mapema na kushindwa kutumika tena na kuhudumia wanafunzi. Tunaomba suala la ufikishaji maji ya uhakika shuleni lifikiriwe kwa usalama wetu sisi watoto wenu. Watoto kuongezeka na kuzurura mtaani na kwenye biashara za kutembeza bidhaa usiku, sehemu hatarishi.
Kama kwenye vilabu vya pombe, sehemu za maonyesho ya video na kwenye migahawa. Wazazi na walezi wetu wengi huacha watoto wakizurura hovyo, lakini pia wanawapatia watoto bidhaa kama vitumbua, bagia, malimao ili wakauze mtaani na nyakati ambazo sio rafiki bila kujali umri wa mtoto. Kwa hili tunaomba wazazi na walezi, lakini pia serikali ifikirie kuhusu usalama wa mtoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, haya ndiyo mawazo na changamoto zetu ambazo watoto tunakabiliana nazo kwa kiasi kikubwa. Tunaomba wazazi, walezi, serikali na wadau na jamii iweke kipaumbele cha kutulinda na kutuendeleza ili nasi tuweze kufurahia maisha katika kuishi kwetu na kuwa na mchango kwa taifa tunapokuwa wakubwa. Imesomwa na Joseph Mkombozi kwa niaba ya watoto wote mkoa wa Geita.
Taarifa ya mkoa kwa mgeni rasmi katika kilele cha maadhimisho ya Siku ya Mtoto wa Afrika inayofanyika katika viwanja vya shule ya msingi Uwanja. Asili ya mtoto wa Afrika. Mheshimiwa mgeni rasmi, Siku ya Mtoto wa Afrika ni siku inayoadhimishwa tarehe 16 Juni ya kila mwaka tangu mwaka 1991 ilipoteuliwa rasmi na Umoja wa Afrika ambao ulikuwa unajulikana kama OAU wakati huo, kwa lengo la kuenzi michango ya watoto walioshiriki katika maandamano mjini Soweto, Afrika Kusini tarehe 16 Juni mwaka 1976. Katika mwaka huo watoto wa Afrika Kusini walikuwa wakidai haki ya elimu bora kutoka serikali ya kibaguzi ya makaburu. Katika maandamano hayo mamia ya watoto walipigwa risasi na kuuawa na watoto zaidi ya 1000 walijeruhiwa. Kwa hiyo maadhimisho haya msingi wake mkuu pamoja na haki nyingine ni kuijengea jamii uelewa juu ya umuhimu wa elimu bora kwa watoto. Kauli mbiu ya mwaka 2023. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ya maadhimisho ya Siku ya Mtoto wa Afrika kwa mwaka huu wa 2023 inasema zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidijitali. Kauli mbiu hii inaeleza kuweka mazingira salama na kuchukua tahadhari dhidi ya watoto wakati wanapokuwa mitandaoni. Aidha, wazazi, walezi, jamii na watoto wenyewe wanaelekezwa kuzingatia matumizi sahihi na salama dhidi ya vifaa vya kielektroniki kutokana na kasi ya kuwepo kwa vitendo vya ukatili vinavyofanyika mitandaoni. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa mujibu wa taarifa ya hali ya ukatili wa watoto mitandaoni ya mwaka 2022 inaonyesha kuwa kila nchi duniani watoto ndio kundi linaloongoza kwa utumiaji wa bidhaa za mawasiliano ikiwemo simu janja, kompyuta na internet, ambapo nchini Tanzania asilimia 67 ya watoto wenye umri wa miaka 12 mpaka 17 hutumia mitandao ikiwemo simu na internet. Watoto hao hutumia simu za ndugu zao wa karibu wakiwemo wazazi, walezi, marafiki na ndugu wengine wanaowazunguka. Hivyo ni dhahiri kuwa yapo madhara wanayoyapata watoto ikiwa ni pamoja na kufanyiwa vitendo vya ukatili wa aina zote. Shughuli zilizofanyika wakati wa wiki ya maadhimisho. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika kipindi cha wiki ya maadhimisho mkoa kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo zilifanyika shughuli mbalimbali kama ifuatavyo. Moja, kutembelea shule za msingi 6 na kutoa elimu ya ukatili na matumizi sahihi ya mitandao kwa wanafunzi wa darasa la 5 mpaka la 7. Kutembelea shule za sekondari 4 na kutoa elimu ya ukatili na matumizi sahihi ya mitandao kwa wanafunzi wa darasa la 5 mpaka la 7. Kuelimisha juu ya matumizi ya taulo za kike na tendasiha kwa wasichana wenye umri balehe katika shule zote 10 za msingi na sekondari zilizofikiwa.
Kuelimisha jamii juu ya matumizi sahihi ya mitandao na madhara yatokanayo na matumizi yasiyofaa ya mitandao kwa watoto kupitia midahalo na mikutano ya hadhara katika mitaa, shule za msingi na shule zote zilizofikiwa. Kuelimisha jamii juu ya matumizi sahihi ya mitandao na madhara yatokanayo na matumizi yasiyofaa ya mitandao kwa watoto kupitia radio za kijamii kama vile Som Radio FM na Rubondo. Kutumia mafunzo ya utengenezaji wa sodo na kuelimisha jamii juu ya matumizi sahihi ya sodo hizo na tenda siha kwa watumiaji kupitia uwezeshaji wa ngazi ya jamii waliopata mafunzo kupitia shirika la Kivulini na shirika la Marafiki wa Elimu. Kugawa sodo kwa watoto wa kike wenye umri balehe katika shule 10 za msingi na sekondari zilizofikiwa. Jitihada zinazofanywa na serikali na wadau wa maendeleo ili kufanikisha yaliyofikiwa katika kuzingatia usalama wa mtoto. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika harakati za kuhakikisha ulinzi, usalama na maendeleo ya mtoto yanafanikiwa ndani ya mkoa, shughuli mbalimbali zinaendelea kufanyika kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo wanaotekeleza afua za ulinzi, ustawi wa maendeleo ya mtoto. Miongoni mwa shughuli hizo ni pamoja na kuelimisha jamii kwa njia mbalimbali, kutoa huduma za msaada wa kisheria, kutoa huduma kwa watoto wenye uhitaji, kutoa vifaa vya kufundishia na kujifunzia na vifaa vya kujifunzia kwa wanafunzi wenye uhitaji katika shule za msingi na sekondari, na kujenga miundombinu wezeshi kujifunzia shuleni pamoja na huduma nyingine za kijamii. Mheshimiwa mgeni rasmi, mkoa umeweza kufikia mafanikio mengi na ya kujivunia kwa kushirikiana kwa karibu sana na wadau wetu. Kati ya mengi yenye mafanikio haya ni pamoja na: moja, shirika lisilo la kiserikali la Plan International limetoa jumla ya vitabu 52,983 vya kujifunzia na kufundishia katika shule 47 za msingi katika halmashauri ya wilaya Geita na halmashauri ya mji wa Geita. Mbili, shirika lisilo la kiserikali la NELICO limetoa vifaa vya shule 3734 kwa wanafunzi 1841 wanaoishi na VVU ili waweze kuendelea na masomo yao ya elimu ya msingi. Tatu, mkoa kwa kushirikiana na halmashauri na wadau wa maendeleo wanaotekeleza afua za watoto wameunda na kusimamia uendeshaji wa mabaraza 451 ya watoto katika ngazi ya mkoa, ikiwa ngazi ya mkoa ni moja, halmashauri yako 6, kata 122 na vijiji 329. Shirika lisilo la serikali la Plan International pia limetoa jumla ya vyerehani 50 kwa watoto 100 wa kike walio katika kaya zenye kipato duni kwa ajili ya kupata mahitaji ya msingi baada ya kupatiwa elimu ya ujuzi huo. Tano, shirika lisilo la serikali la NELICO limetoa jumla ya vitabu 5600 vya kujifunzia na kufundishia katika shule za msingi katika halmashauri ya wilaya Geita na halmashauri ya mji wa Geita. Sita, shirika lisilo la serikali la Plan International limenunua na kusambaza jumla ya vitabu 52,983 vya kujifunzia na kufundishia katika shule 47 za halmashauri ya wilaya Geita na halmashauri ya mji wa Geita. Saba, shirika lisilo la serikali NELICO limenunua na limetoa jumla ya vyerehani 30 vya mkono kwa vijana walio katika mazingira hatarishi baada ya kupata ujuzi wa fani ya ushonaji kutoka VETA. Nane, shirika lisilo la serikali Plan International limenunua na kutoa viti mwendo 100 kwa watoto wenye ulemavu 100 katika shule 12 za msingi, ikiwa Geita 90 shule 3, Geita DC shule 9, kuwezesha wanafunzi hao kuhudhuria masomo kwa wakati. Namba 8, shirika lisilo la serikali Plan International kwa kushirikiana na serikali imejenga madarasa mawili, ofisi moja ya walimu na vyoo vyenye jumla ya matundu 6 katika shule ya msingi Ibozia Magigo katika halmashauri ya wilaya ya Geita. Shirika lisilo la serikali NELICO limewezesha kupata kompyuta mpakato 20 kwa shule 20 za msingi, ambapo Geita DC ni shule 13 na Geita mji shule 7. 11, mkoa kwa kushirikiana na halmashauri na wadau wa maendeleo wanaotekeleza afua za watoto umetoa elimu Kwa wawakilishi wa mabaraza ya watoto, kamati za kupinga ukatili kwa watoto na wanawake na kuweka makatazo mbalimbali kuzuia ukatili katika maeneo ya uchakataji wa dhahabu na samaki katika shule 83. Katika shule 83, kamati za kata 15 na vijiji 63 vya mradi wa kutokomeza ajira hatarishi, ndoa na mimba za utotoni kupitia shirika la Kivulini. 13. Shirika lisilo la serikali la SEDET chini ya uwezeshwaji wa shirika lisilo la serikali la Plan International limeunda jumla ya vikundi 220 vya kijamii, 21 vya vijana, 199 vya wanawake. Vikundi hivi vimejengewa uwezo na kusajiliwa katika vijiji 63 vya mradi wa kutokomeza ajira hatarishi kwa watoto. 14. Jumla ya watoto 30 wenye ulemavu wa viungo walipatiwa viti mwendo 30 ambavyo husaidia watoto hao kuhudhuria shule. 15. Shirika la NELICO limenunua na kuwezesha jumla ya boksi 200 za miwani ya kupunguza mionzi ya jua kwa watoto wenye ualbino. 16. Shirika lisilo la kiserikali Compassion kwa kushirikiana na taasisi za dini katika halmashauri tatu za Chato, Geita mji na Geita DC imeendelea kuhudumia jumla ya watoto 2376 ikiwa Chato watoto 870, Geita mji watoto 746 na Geita DC watoto 760 wanaoishi kwenye familia zenye kipato kidogo kwa kuwapatia elimu ya malezi na kuwawezesha kumudu gharama za elimu, afya, matunzo na mahitaji kwa baadhi ya wazazi na watoto. 17. Shirika lisilo la serikali la NELICO limetoa kadi za CHF katika kaya 5898 zenye kipato kidogo zilizolengwa katika afua za afya ya jamii zinazotekelezwa na shirika hilo. 18. Kupitia shirika la Compassion jumla ya watoto 2250 ikiwa Chato ni watoto 841, Geita mji watoto 554 na Geita DC watoto 755 wamepatiwa kadi za CHF. Aidha, jumla ya watoto 43, Chato watoto 29, Geita mji watoto 6 na Geita DC watoto 8 wamepatiwa kadi za CHF kwa ajili ya kupata matibabu bure katika vituo vyote vya kutolea huduma ya afya. 19. Shirika lisilo la serikali la NELICO limenunua na kutoa jumla ya taulo za kike kwa wasichana barehe 117 wenye uhitaji kwa ajili ya hedhi salama. 20. Vilevile shirika la Compassion linaendelea kutoa mahitaji kwa wazazi na walezi kwa watoto wanaotoka kwenye kaya duni lakini zenye uwezo wa kufanya ujasiriamali mdogo mdogo. Jumla ya kaya 71 ikiwa Chato kaya 24, Geita mji kaya 23, Geita DC kaya 24. 21. Shirika la Compassion limeendelea kutoa chakula kwa kila mwezi kwa kaya zenye watoto zisizo na uwezo wa kufanya kazi ili kaya hizo ziweze kupata chakula na kuhudumia watoto wao. Jumla ya kaya 48 zimepatiwa huduma hiyo ikiwa Chato ni kaya 16, Geita mji kaya 16 na Geita DC kaya 16. 22. Shirika lisilo la serikali la NELICO limenunua na kutoa madawati 220 katika shule za msingi katika halmashauri ya wilaya ya Geita. 23. Shirika la Compassion limeunda jumla ya vikundi 60 vya wanawake wenye jumla ya wanachama 780. Vikundi hivyo vimewezeshwa na shirika hilo jumla ya milioni 420 kama sehemu ya mitaji kwa ajili ya kuanzisha na kuendeleza ujasiriamali mdogo mdogo kwa lengo la kuimarisha uchumi wa kaya ili kaya hizo ziweze kuondokana na aina zozote za ukatili zinazoweza kuleta madhara kwa watoto kutokana na familia hizo kukosa kipato. 25. Jumla ya baskeli 63 zimetolewa kwa wawezeshaji wa vikundi vya kuweka akiba na kukopa katika vijiji 63 vya mradi wa kutokomeza ajira hatarishi, ndoa na mimba za utotoni katika kata 15 za wilaya ya Chato, Geita DC, Nyang'hwale na Nyang'hwale kupitia shirika la SEDET baada ya kuwezeshwa na shirika la Plan International. 25. Jumla ya vijana 27 walio katika mazingira magumu waliwezeshwa na shirika la NELICO kwa kupata ujuzi kupitia taasisi ya VETA na kupatiwa baskeli, cherehani na vyombo kwa ajili ya kuendesha ujasiriamali ikiwemo migahawa.
Changamoto za utekelezaji. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio yaliyoelezwa, bado zipo changamoto zinazokwamisha utekelezaji wa afua za ulinzi, usalama na maendeleo ya mtoto hususani katika ulimwengu wa kidijitali. Changamoto hizo ni pamoja na: moja, kuongezeka kwa watoto wanaoishi mitaani katika maeneo ya mijini. Mbili, wazazi na walezi wa watoto kutokutoa ushirikiano kwa wadau na wataalamu wa kisekta wanaotekeleza na kusimamia afua za watoto pindi watu wanaofanya vitendo vya ukatili kwa watoto wanapotambuliwa na kuchukuliwa hatua za kisheria. Tatu, baadhi ya wazazi na walezi kufanya watoto kama kitega uchumi kwa ajili ya kujipatia mali, hivyo watoto hao kukosa haki zao za msingi na kushindwa kutimiza ndoto zao za maisha. Tano, idadi ndogo ya wataalamu wa kisekta hususan maafisa ustawi wa jamii kutofikia maeneo mengi ya utoaji wa huduma za afua za watoto kwa wakati. Mipango iliyopo na ya baadaye. Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na mafanikio na changamoto za utekelezaji wa afua za watoto, mkoa umepanga yafuatayo. Moja, kuendelea kujenga miundombinu rafiki ya kutolea huduma za elimu na afya katika maeneo yote ya mkoa. Mbili, kuendelea kushirikiana kwa karibu sana na wadau wanaotekeleza afua za watoto ili vitendo vya ukatili dhidi yao viweze kupungua kwa kiasi kikubwa. Tatu, kuendelea kutekeleza, kusimamia na kuratibu utekelezaji wa miongozo yote inayotolewa na wizara za sekta kwa ajili ya kutekeleza afua za ulinzi, usalama na maendeleo ya mtoto. Nne, kuendelea kushirikiana kwa karibu sana na viongozi wa dini mbalimbali kwa ajili ya kudumisha amani na upendo miongoni mwa wananchi wote wa mkoa wa Geita. Tano, kuendelea kuzielekeza mamlaka za serikali za mitaa kutunga sheria ndogo ndogo zitakazosaidia kuweka ulinzi na usalama kwa mtoto. Shukrani. Mheshimiwa mgeni rasmi, katika harakati za ulinzi, usalama na ustawi endelevu wa mtoto, mkoa unatoa pongezi za dhati kwa shirika lisilo la serikali la Plan International, NELICO, Kivulini, VSO, Rafiki SDO, SEDET, TOSO, Compassion, Marafiki wa Elimu kwa kuendelea kutekeleza afua za watoto katika mkoa. Aidha, kampuni ya GGML kwa kuendelea kufadhili kituo cha kulelea watoto cha Moyo wa Huruma pamoja na vituo vya kulelea watoto walio katika mazingira hatarishi Moyo wa Huruma na Neema House kwa kuendelea kupokea watoto hao na kutoa huduma ya malezi rafiki kwa watoto. Mkoa unatambua pia mchango wa viongozi wa dini kwa kuendelea kuelimisha jamii juu ya madhara ya ukatili kwa watoto kupitia watoto wenyewe, wazazi pamoja na walezi wao. Asanteni sana, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa mgeni rasmi, waheshimiwa viongozi mlioko meza kuu na wote tuliohudhuria kwenye siku hii muhimu ya siku ya mtoto wa Afrika. Nimesimama hapa kwa niaba ya wakurugenzi wa mkoa wa Geita. Mimi naitwa Husna Toni, mkurugenzi mtendaji wa halmashauri ya wilaya ya Nyang'hwale. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wakurugenzi kwenye maeneo yetu ambayo tunafanyia kazi tunashirikiana na wadau wote kuhakikisha tunazuia ukatili wa watoto, lakini tunahakikisha watoto wanapata haki zote stahiki ambazo wanatakiwa kupata. Mheshimiwa mgeni rasmi, watoto wana haki nyingi zikiwemo haki za kupata elimu, haki ya kupata huduma ya afya, haki ya kupata chakula na haki zingine. Mheshimiwa mgeni rasmi, serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan imeona umuhimu wa kumpa elimu mtoto, ambapo sisi wakurugenzi kwenye halmashauri zetu tumepokea fedha nyingi sana za ujenzi wa miundombinu ya elimu, ikiwa ni pamoja na fedha za elimu bila malipo ambazo tunazipokea kila siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi wakurugenzi tunahakikisha tunasimamia fedha hizi zinazotolewa na serikali ili ziweze kutoa tija na yale malengo ya serikali yaweze kutimia. Fedha zinazotolewa ni pamoja na fedha za ujenzi wa madarasa, vyoo pamoja na miundombinu mingine.
Lakini katika sekta ya afya pia, kwa kutambua watoto wetu wana haki ya kupata matibabu, serikali imeendelea kutoa fedha za kuhakikisha tunajenga zahanati, vituo vya afya na hospitali ili watoto wetu hawa wanapokuja wanaumwa waweze kupata tiba. Na kama nilivyosema, sisi wakurugenzi, Mheshimiwa mgeni rasmi, tunasimamia fedha hizi ili ujenzi uweze kufanyika na watoto waweze kupata huduma. Lakini pamoja na mambo mengine, kuna chanjo ambazo tunazitoa kwenye maeneo yetu. Sisi tunahakikisha tunasimamia ili watoto wetu chini ya miaka 5 waweze kupata chanjo ili waweze kuwa na afya bora, kushiriki masomo na waje kuwa viongozi baadaye kama tunavyotegemea. Mheshimiwa mgeni rasmi, kuna masuala ya lishe. Sisi wakurugenzi tulielekezwa kutoa 1000 kwa kila mtoto kwa watoto waliopo kwenye wilaya zetu kutoka kwenye mapato ya ndani. Fedha hizi tunazitoa na kuzisimamia ili ziweze kwenda kuboresha sekta ya lishe, kwani tunaamini watoto wetu wakijengwa kiakili katika umri mdogo watakuwa watoto bora baadaye. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba nitumie siku hii ya leo ya tarehe 16 Juni 2023 kutoa rai kwa wananchi wote, kuhakikisha wananchi wote, kila mmoja kwenye eneo lake ahakikishe anamlinda mtoto ili watoto wetu wasiweze kuwa na ukatili ule ambao tunausikia unaendelea kutokea. Kwa hiyo wazazi wote, walezi na wananchi wote tushikamane, tuhakikishe tunawalinda watoto wasipate mambo yoyote ambayo yatawaletea ukatili kama ambavyo msanii wetu ametoka kutueleza kuna katili za aina mbalimbali. Sasa sisi tuwe walinzi, tuhakikishe watoto wetu hawapati ukatili wa aina yoyote. Mwisho, Mheshimiwa mgeni rasmi, napenda kuwashukuru wadau wetu wote wa maendeleo ambao wametuunga mkono siku hii ya leo na ambao wametuunga mkono kwenye halmashauri zetu tulivyoadhimisha maadhimisho haya kabla ya leo, kwani mchango wao umekuwa mkubwa na tumeweza kufanya maadhimisho ya sherehe hizi kwa ubora wa hali ya juu. Mheshimiwa mgeni rasmi, naomba kuwasilisha na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Mimi niliyesimama hapa ninaitwa Koloneli Lucas Magembe, mkuu wa wilaya ya Geita, ambaye kwa siku ya leo ninamwakilisha Mheshimiwa mkuu wa mkoa ndugu yetu Martin Shigela, ambaye kwa hakika ndiye alikuwa mgeni rasmi katika hafla hizi, lakini kutokana na majukumu mbalimbali ya kiserikali ameshindwa kufika na ameniomba nimwakilishe nije niseme maneno aliyotaraji kuyasema hapa. Kwanza kabisa, ndugu wananchi, kwa heshima kubwa tutumie nafasi hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kuja kushiriki vizuri siku hii muhimu duniani ambayo ni maadhimisho ya mtoto wa Afrika ambayo yamefanyika katika mkoa wetu kupitia wilaya hii ya Geita na halmashauri yetu ya Geita. Lakini kipekee nitakuwa mnyimi wa fadhila nisipowashukuru ninyi wananchi wa mkoa huu wa Geita pamoja na wananchi ambao wengi mmewakilisha kutoka kwenye halmashauri yetu ya Geita kwa kuacha shughuli zenu muhimu na kuamua kuja kuungana na watoto wetu hapa. Leo tumeona maadhimisho haya yamefana kwa kiasi kikubwa sana. Ninyi wenyewe ni mashahidi, watoto wetu wamekuja kufurahi na sisi. Watoto oye! Watoto mpo? Ndugu wananchi, kilele cha maadhimisho ya siku ya mtoto wa Afrika hufanyika kila mwaka tarehe 16 mwezi wa sita kwa ajili ya kukumbuka tukio la watoto waliouawa huko Soweto, Afrika Kusini, kwa kupigwa risasi kutokana na maandamano ya kupinga ubaguzi wa rangi wa serikali ya Kibulu, ambapo makaburu waliamua lugha ya Kiafrikana itumike kufundishia shuleni. Lakini elimu iliyokuwa ikitolewa na makaburu ilikuwa na ubaguzi wa rangi. Inaelezwa kwamba katika mwaka wa 1970 serikali ya Afrika Kusini iliyokuwa ikiongozwa na makaburu ilikuwa ikitumia randi ambazo ni fedha za Kiafrika Kusini 42 kwa mwaka kwa kuhudumia mtoto mmoja wa Kiafrika. Pia mtoto mweusi hakutakiwa kusoma elimu zaidi ya sekondari. Alisomea katika mazingira duni Huku mtoto wa kizungu alikuwa akitumia randi 640 kwa ajili ya kuhudumiwa kwa mwaka wa masomo, na alisoma elimu ya zaidi ya sekondari akiwa na walimu bora na mazingira bora. Ndugu wananchi, kauli mbiu ya mwaka huu 2023 inasema zingatia usalama wa mtoto katika ulimwengu wa kidijitali. Kupitia kauli hii mbiu inaelekeza wazi kuwa tunalo jukumu la kuhakikisha kwamba watoto wote wanapata haki zao za kimsingi, ikiwemo kutambua thamani na utu wa mtoto. Ndugu wananchi, Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaendelea kuboresha mazingira ya kisera, kisheria kwa kuweka mikakati ya kawaida kuwatetea na kuwaendeleza watoto ili kupunguza vifo vya watoto wadogo pamoja na kuwakinga dhidi ya ukatili mbalimbali unaokabiliana nao katika maisha, malezi na makuzi yao katika kutengeneza taifa endelevu lililojengwa katika mazingira mazuri yenye ustawi na maendeleo ya kimwili na kiroho. Ndugu wananchi, watoto ni moja ya makundi yanayofanyiwa vitendo vya kikatili kwa usawa, kwa sababu hawana nguvu ya kujitetea dhidi ya ukatili huu. Ndugu wananchi, mnafahamu leo katika nchi yetu na katika mataifa mbalimbali katika dunia hii tunashuhudia na tunasikia kwenye vyombo vya habari kwamba watoto wetu ambao hakika bado hawajapata nguvu na uwezo wa kujitetea wanafanyiwa vitendo viovu na vibaya ambavyo mara nyingi vinadhalilisha utu wao. Wamekuwepo wasanii hapa wamesema, lakini zimekuwepo kwaya zikiimba, lakini kuna watu wengi wameshuhudia. Ni kweli kwamba kwenye jamii zetu ikiwemo jamii yetu ya Geita, mambo haya tunakutana nayo ambayo ni mambo ya hovyo kabisa. Serikali kupitia kwa rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, ambaye ni rais wetu mpendwa, amekuwa akielekeza vyombo vyake vya serikali kuhakikisha kwamba vinazuia na kuhakikisha usalama wa watoto unasimamiwa. Na mimi kwa niaba ya mkuu wa mkoa kama ninavyomwakilisha hapa, nataka niseme kwenu kwamba sisi serikali ya mkoa pamoja na serikali zote tulizoko za kiwilaya zilizoko katika mkoa huu, kushirikiana na wadau mbalimbali kama mlioona hapa, tumeweka utaratibu mzuri wa kuhakikisha kwamba watoto wanalindwa, kuhakikisha kwamba wanaishi salama katika jamii hii. Mmesikia kwamba serikali imefikia hatua ya kuweka mpaka dawati la kijinsia ndani ya jeshi la polisi. Mmemuona mwakilishi wa dawati hilo ambao kutoka jeshi la polisi, kwamba sisi kama serikali hatuungi mkono, tuko tayari kupambana na wote wote ambao watakuwa wanafanya jambo hili la kuleta ukatili wa kijinsia kwa watoto ambao bado hawajajua kujilinda. Lakini yako pia matatizo haya yanakwenda mpaka kwa kina mama ambao na wenyewe wanafanyiwa ukatili wa kila mara. Kwa hiyo serikali kupitia serikali inaongozwa na mama yetu Samia Suluhu Hassan, hatuwezi tukakubali katika kuendelea na vitendo vya namna hiyo. Mkoa wa Geita una jumla ya shule 753 za msingi zenye jumla ya wanafunzi 793, wakiwepo wa kiume 346, 804 na wa kike wakiwa 362 na 199, na shule 217 za sekondari zenye jumla ya wanafunzi 138,965, wakiwemo wanafunzi wa kiume 70,104 na wale wa kike wakiwa 68,861. Ili kukubaliana na upungufu wa vyumba vya madarasa, mkoa umepokea fedha kiasi cha shilingi bilioni 12.8 kwa kutoka serikali kuu kwa ajili ya kujenga vyumba vya madarasa 640 kwa shule za sekondari. Na mwezi Machi 2023 kwa upande wa shule za msingi mkoa umepokea kiasi cha shilingi bilioni 9 milioni 781 100,000 Kupitia mradi wa BOOST kwa ajili ya ujenzi wa vyumba vya madarasa 285, matundu ya vyoo 338 yanayojengwa, vyumba vya madarasa elimu ya awali vyumba 32 na vichomea taka 11. Hivi vyote na hii pesa yote ambayo umeisikia hapa, ndugu wananchi, imeletwa na Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Naomba kwa pamoja tumpigie makofi kwa sababu anaendelea kuujali mkoa wetu na kuwajali watoto wetu. Ndugu wananchi, mkoa unaendelea kuboresha huduma za afya ili kuwezesha wananchi kupata huduma bora za afya. Vituo vya kutolea huduma za afya vilivyopo mpaka sasa ni hospitali 9, vituo vya afya 33 na zahanati 168. Mahitaji ni zahanati 237, vituo vya afya 144 na hospitali moja. Lakini katika kulinda uhai wa mtoto, mkoa unaendelea kuboresha na kutoa huduma za afya kwa watoto wenye umri chini ya miaka 5 pamoja na watoto wengine walio chini ya miaka 18. Kwa mwaka 2023 mkoa ulilenga kuhakikisha kuwa watoto wote 129,835 wenye umri chini ya miaka 5 wanakamilisha chanjo zote. Tangu Januari hadi Mei watoto 2023 jumla ya watoto 67,084 wameshakamilisha chanjo hizo na kazi hiyo inaendelea. Ndugu wananchi, mabinti 24,966 wamepatiwa chanjo ya saratani ya mlango wa kizazi. Jumla ya watoto 79,032 wenye umri wa miaka 2.5 wamepatiwa chanjo dhidi ya ugonjwa wa surua. Ndugu wananchi, ili kuhakikisha jitihada za kumlinda, kumtunza na kumwendeleza mtoto zinafikiwa katika ulimwengu huu wa kidijitali, mkoa kwa kushirikiana na halmashauri na wadau wa maendeleo wanaotekeleza afua za watoto umeendelea na kusimamia uendeshaji wa mabaraza 451 ya watoto katika ngazi ya mkoa, halmashauri 6, kata 122 na vijiji na mitaa 329. Mkoa umeunda kamati za kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto MTAKUWA, ikiwa na utekelezaji wa mpango kazi kwa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto awamu ya kwanza. Katika kukabiliana na vitendo vya ukatili na kushughulikia matukio ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto, mkoa unaendelea kushirikiana na madawati ya kijinsia na watoto katika vituo vyote vya polisi katika mkoa. Mkoa unaendelea kushirikiana na kufuatilia vituo viwili vya kulelea watoto, Neema House na Moyo Huruma Watoto, na kuhakikisha huduma zote stahiki zikiwemo za ukatili wa ulinzi wa watoto zinatolewa kwa watoto hao. Ndugu wananchi, mkoa unatambua mchango wa mashirika yasiyo ya kiserikali, makampuni na taasisi za dini kama vile shirika la Plan International, Compassion International, vituo vya kulelea watoto Moyo wa Huruma na Neema House, NERICO, shirika yanayotoa huduma za msaada wa kisheria MDH, Rafiki SDO, VSO, Elite, Marafiki wa Elimu, CODAT, Bright Light, Sedit, BAKWATA, Bakrifu pamoja na kampuni ya GGM na mashirika mengine yanayotoa huduma za afya na elimu katika mkoa wa Geita. Katika kutekeleza kwa vitendo sheria ya mtoto namba 21 ya mwaka 2009, mikataba ya kimataifa na kimataifa na matamko mbalimbali yanayohusu kutetea na kulinda haki za watoto. Kituo cha Moyo wa Huruma kimeendelea kuleta na kutoa huduma ya elimu, afya, malezi kwa watoto yatima na walio katika mazingira hatarishi. Nakipongeza sana kituo hiki na ninaomba kiendelee kuwalea na kutoa huduma kwa watoto wetu. Ndugu wananchi, ninapoelekea kuhitimisha hotuba yangu, nichukue fursa hii kuwasihi wazazi, walezi, Wanajamii wote kwa ujumla katika ulimwengu wa sasa wa kidijitali kuwajibika katika kulinda haki za watoto, ikiwemo kuhakikisha wanasoma vema, wanapata huduma za afya na kutokomeza mila kandamizi zinazosababisha maendeleo kuendelea kuwepo ndoa za utotoni, ubakaji, ulawiti, ajira hatarishi kwa watoto na ukatili wa aina yoyote kama vipigo na kazi lukuki. Mwisho kabisa, ndugu wananchi, naomba niseme haya. Tumeshuhudia katika mambo mbalimbali yaliyofanyika siku ya leo. Kipekee sana nishukuru sana, niwapongeze sana CRDB, lakini niwapongeze sana wenzetu wa NELICO. Heshima mliowapatia watoto wetu wenye changamoto mbalimbali, mmewapatia baskeli na vifaa mbalimbali vya kwenda kuwasaidia mashuleni. Hii ni heshima kubwa sana kwa mkoa wetu na heshima kubwa sana kwenye jamii yote. Tunavyokuwa tukisherehekea leo kwamba ni siku ya mtoto wa Afrika, hata wenzetu wenye matatizo maalum ni watoto kama walivyo watoto wengine. Wanahitaji kupata heshima ile ile, wanahitaji kupata huduma zile zile ambazo leo tumeziona zikitolewa hapa. Lakini NELICO mmekwenda mbali zaidi, mmekwenda mmetoa mpaka vitambulisho kwa ajili ya bima ya afya, ambao watoto hao watakapokuwa wanakwenda kupata matibabu kwenye hospitali zetu waweze kutibiwa bure. NELICO pamoja na CRDB ambao mmeleta zawadi hizi, na wapongezeni sana, hongereni sana, kwa kweli mmefanya jambo jema. Na mimi nitumie nafasi hii kuwasihi sana wazazi waliopata zawadi kwa ajili ya watoto wao. Baskeli hizo ambazo zitawasaidia watoto wetu, tunaomba mkazitunze vizuri. Maana watu tunatofautiana kwa tabia. Unaweza ukafika kule ukaona huyu mtoto ya nini hii baskeli, ukaenda ukatafuta kuiuza, ukauza ili upate pesa kwenda kufanyia matumizi mengine. Nataka niwahakikishie baskeli hizo zote zilizotolewa kwa watoto wetu, bahati nzuri tutachukua orodha yake kadiri mlivyopewa na zitaletwa kwenye ofisi zetu za serikali na kwenye dawati la jinsia la polisi. Sisi kama serikali tutakuwa tunafuatilia kuona kama vitu hivyo bado vinatunzwa na watoto hao wanavitumia vizuri. Kwa hiyo kama utakwenda ukafanya vinginevyo tofauti na matumizi ambayo tumepewa, ukaenda ukamnyang'anya ukaanza kuitumia wewe au ukauza kwa mtu mwingine, basi tutakuja tushughulike na wewe. Lakini mwisho niwashukuru sana wote mliokuja kushiriki siku hii. Ilikuwa ni siku ya watoto. Tungeliweza kusema sisi watu wazima sio watoto, ngoja tuendelee na shughuli zetu. Lakini viongozi wa dini na viongozi mbalimbali wa chama na serikali, mmeacha shughuli zenu, mmekuja kushuhudia jambo hili. Kwa ujumla wenu, wananchi wote mlioko hapa na viongozi wote, na washukuruni sana na wapongezeni sana, asanteni sana kwa kuja kujumuika na watoto wetu. Nimalizie kwa kusema watoto ndio tunategemea kuwa taifa la kesho. Watoto hawa tunatakiwa tuwalee katika malezi yanayostahili. Hawa ndio watakuja wawe wazazi na viongozi wa taifa lijalo. Kwa hiyo sisi watu wazima, wale ambao tunakengeuka na kwenda kufanya vitu vya hovyo dhidi ya watoto wetu, sisi kama serikali tumejipanga vizuri kuhakikisha vitendo hivi tunavimaliza. Na mimi nataka niwahakikishie katika wilaya yetu ya Geita na mkoa wetu wa Geita, sisi viongozi tumedhamiria kuhakikisha tunatokomeza na kumaliza kabisa ukatili unaoendeshwa dhidi ya watoto wetu. Kwa hiyo ndugu wananchi na ndugu wazazi pamoja na walezi, tunaomba tushirikiane, muiunge mkono serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan katika kutokomeza na kulimaliza janga hili linalokabili jamii yetu. Baada ya kusema hayo, niwashukuru sana.